Ebwana, mapambio ya ndoa ya star wa sinema za Kibongo Elizabeth Michael Lulu na mchumba wake Francis Siza Majizo yameimbwa mpaka basi. Angalau sasa dalili za rekodi kuwekwa sawa zimeonekana. Fukuto la jambo hilo kutimia lilikorea mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Majizo kupitia ukurasa wake wa Instagram alitupia picha akiwa na Lulu na kuandika kwamba comments zihusu ukumbi gani utatosha. Post hiyo iliamsha utamu uliokuwa umekata wa ndoa yao ambayo imesubiriwa zaidi ya miaka 3 na kuonekana kama usanii, ambapo wengi walianza kuhisi kuna jema linakuja nyuma ya wachumba hao wazoefu Bongo. E bwana, mara pap Jumapili iliyopita ndani ya Kanisa Katoliki la Mtakatifu Andrea Bahari Beach jijini Dar es Salaam, ndoa wawili yao ilitangazwa kwenye ibada na watu kuishia kusema hatimaye. Sasa kwa mujibu wa taratibu za Kanisa Katoliki, kabla ndoa yoyote haijafungwa ni sharti itangazwe kwa majuma matatu mfululizo. Tangazo la ndoa ya Lulu na Majizo Jumapili iliyopita ni la kwanza, na kwamba baada ya wiki 2 zijazo wawili hao watakuwa tayari kuunganishwa kimwili na kuwa kitu kimoja. Lulu na Majizo wamekuwa wakijiiba kimapenzi kwa muda mrefu, ambapo Septemba 2018 uchumba wao uliingia kwenye hatua ya kuvikana pete ya uchumba kisha wakatulia zao. Tangu hapo hawaoani zimekuwa nyingi hadi kufikia hatua ya uzushi kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Majizo ameamua kubadili gia angani na kuachana na star huyo wa filamu. Mara nyingi wawili hao wamekuwa kama wanacheza na akili za watu kwa kuacha kila lisemalo juu yao mitandaoni na kusema na kwenye vyombo vya habari lipite pasipo majibu yao kuhusu ndoa yao hadi tangazo halisi la Jumapili lilipotoka hadharani. E bwana, kabla ya Lulu kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Majizo, star huyo wa filamu alikuwa akitoka na nguli wa filamu Bongo marehemu Steven Kanumba ambaye baadaye aliingia matatani kwa kuhusika na kifo chake. Kanumba alifariki dunia Aprili 7 mwaka 2012 kwa kile kinachotajwa kuwa ni baada ya kutokea ugomvi kati yake na Lulu ambaye alikwenda nyumbani kwa Kanumba usiku wa tukio. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.